Basi ai entanapa eneyia itoning'o migiligil aitaa emodai iroritai tenewueji. Kwa hiyo tenekwetia oltung'ani loorita kaarie, teneng'oro yiok niarita kaarie ashu eng'oro yiok naarita olee kaarie, enchom njitue polisi. Itoning'o? Nipuopuo alimu ajo aarita eng'oroyioni ashu aarita omoruo lai ili peretokini ntae. Hoo kuna kera sii ninche enchoito meshomoita shule. Itoning'o? Nchoota nkera meshomoita shule. Nchoo epuo nkera aisuma. Amu tenikisuma nkera niidip nipuonunu aatum irmatunda lenche adake kuliko emarita tanji ashu inchoncho nkera metanapaita nkera toonkoshua aing'uraa kunyinyi amu italetea ekeye nkera aing'or enkata. Ehe. Nilichoeleza tu kwamba baba zangu hapa wawe makini sana pale wanapokuwa na wake zao, kwa sababu wanalalamika kwamba huwa wanapigwa usiku. Usiku huwa wanapigwa, wamama nao wanasema hata sisi tunapigwa usiku. Hivyo nikawaelimisha kwamba pale inapotokea hilo tatizo la kupigana waende kituo cha polisi, maana atakutana na dawati, wataelimishwa na wataelewa kinachoendelea pale, kuliko kunyamaza pale ndani, kugugumia pale anapokuwa ameumizwa. Ndio. Na pia watoto nikawaambia kwamba, nikawaelimisha kwamba watoto waende shule, wasiache watoto wakizurura mitaani, na pia watoto wanaporudi waangaliwe, wachekiwe, kwa sababu inawezekana watoto wanaingiliwa kule mitaani au mashuleni au sehemu yoyote vile, labda kwenda kuchunga. Kwa hiyo wao wanakagua watoto mara kwa mara.
Mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Arusha katika maadhimisho haya ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia, tunaungana na mtandao wa polisi wanawake Tanzania kupinga ukatili wa kijinsia kwa nguvu zote. Leo hii katika wilaya hii ya Arumeru tupo hapa katika kata ya Lengijave kutoa elimu ya masuala haya ya ukatili wa kijinsia kwa familia hii ya, kwa jamii hii ya kifugaji. Ukiona wananchi wa wafugaji lakini na watoto. Tumechukua wanafunzi wa shule hizi mbili katika kata hii, lengo likiwa ni kufikisha ujumbe, kutoa elimu katika kuzuia masuala haya ya ukatili wa kijinsia ambayo sana sana yamekuwa yakifanyika hasa kwa watoto na wanawake. Kama mnavyojua katika jamii hii ya kifugaji hapo awali kulikuwa na changamoto katika masuala haya ya ukatili, lakini kwa sasa katika tunaendelea kutoa elimu na katika maadhimisho haya tumelenga mahususi katika jamii hii ya kifugaji ili kuwawezesha kupata elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia na watoto. Na ndio maana ukiangalia leo hii tuna watoto wanafunzi hawa wanapata elimu hii ili waweze kutoa taarifa pale wanapopata changamoto zozote zile za masuala haya ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa jamii kuchukia kabisa vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia, lakini pia kuripoti katika vituo vya polisi vilivyo karibu matukio yote yanayofanyika ya ukatili wa kijinsia.
Mimi nimesikiliza hii elimu wanaotoa jeshi la polisi, pia inasaidia. Kipindi cha nyuma kama Wamasai walikuwa wanapenda watoto wadogo waolewe, yaani mtoto anaolewa kabla akiwa tumboni. Akizaliwa Mmasai anasema kama ni wa kiume anamuita ni rafiki yangu, kama ni wa kike ndo anamchukua kama mke. Kwa hiyo yani unakuta muda mwingine kusoma inakuwa ni vigumu, lakini kwa sasa hivi wanavyoendelea kutoa hii elimu inasaidia, japo inapungua. Mtoto akimaliza la saba anasema mi naolewa, akienda form 1, form 2 anakataa naolewa, kwa sababu ya hii elimu pia inasaidia. Wakiendelea kutoa hivi, anaona itaisha kabisa.